Mimi kama Mtanzania naipenda nchi yangu, naijali uchumi wa Tanzania na uchumi wa Watanzania wenzangu, ninatakana kujenga nchi na kujenga Tanzania kwa image bora. Tundu Lissu kila siku yeye hana chochote kizuri cha kusema kuhusu Tanzania. Siamini kabisa kwamba kuna mtu yoyote amekutishia baada ya uchaguzi. Siamini, hizi ni njama zenu nyie wenyewe. Tundu Lissu haswa haswa ukiangalia nchi za nje zilizoendelea, kwa mfano nakupatia mfano wa nchi ya Marekani. Nenda website ya Marekani, nikimaanisha state government website, angalia vigomo walivyoviweka kwa Tanzania. Hawa watu wanapata hizi taarifa kutoka kwa Tundu Lissu. Tundu Lissu ndio mtu aliyoko hapo peke yake akichafua Tanzania kwenye kila nchi, akiongea Kiingereza, tuongea lali. Mheshimiwa Lissu hajatendewa haki sehemu moja ama ingine, lakini tushalisikia, tushalielewa, tumelia na wewe, tumekuchangia, umeenda, umetibiwa, umetoka, umepona. Tunayo administration mpya, tukimaanisha tuna rais mpya. Na rais huyu mpya mwenyewe hata kama hujaonana naye, hata hujapata hata na fursa ya kukutana naye, hata hauna mema ya kumuongelea. Umeshaanza kukashfu speech ya rais wetu Samia Suluhu Hassan huko nje ya nchi. Wazungu wanaangalia ni jinsi gani unavyoongea kuhusu Tanzania, alafu na wao wanakaa wanaanza kupublish na kuwekea vigomo na migomo mingi ya Kitanzania ya watu mataifa ya nje kwa Tanzania. Data hizi, habari hizi wanazipata kutoka kwako. Mheshimiwa Tundu Lissu, wewe kama Mtanzania mwenzangu, mimi nakuomba na kusihi, njoo tu debate. Nikwambie unapokosea nchi yako, aliozaliwa watoto wako, ulikozaliwa wewe. Nikwambie data unazowapatia wazungu. Ni wakati wa kuvuka mto na kuongea ukweli na kuongea uzuri na kutaka kujenga Tanzania, sio kukaa nje na kuanza kuongea utumbo each and every single day. Inabidi ufike mahali uamke tu hata na wewe, usamee tu hata na wewe. To move forward. Tuna rais mpya, tuna uongozi mpya, tumuongelee mema rais wetu, tuongelee mema nchi ya Tanzania. Tunavyowekewa mgomo na mataifa mengine kwa sababu amemsikia Tundu Lissu amesema hiki kile hiki hiki, huku kushoto, kulia, kaskazini, magharibi. Tunavyowekewa mgomo wa kiuchumi inaumiza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Unajenga, unabomoa. Unatakana wewe ni role model. Kama ni role model, jaribu kujenga nchi, jaribu kusaidia wananchi na Watanzania wenzako. Naomba publish utuambie aliyekutishia ni nani. Waliokutishia na waliokuambia unatishiwa watamke majina, watamke tu. Tusiendelee kukosoa Tanzania, kukosoa uchumi wa Tanzania, kukosoa kila kitu wakati umekaa nchi za wazungu. Wewe unakula wine na cheese, alafu nataka uweze kusaidia nchi yako ulikozaliwa, walikozaliwa watoto wako, alikozaliwa mama na baba. Na sisi pia tuko nje na tutaidefend Tanzania. Na mimi niko tayari kuidefend Tanzania. Na ndio maana nakuita ni kudebate Lissu. Naomba ni kudebate, nikuulize vitu vitatu tu. Ushahidi wa waliokutishia, ubaya gani ambao umekuondoa Tanzania, na ni kwa nini unafikiria kwamba Tanzania hauwezi ukawa safe. Lakini pia tuna serikali mpya, tuna rais mpya. Kama ulikuwa unaogopa kuja Tanzania, njoo sasa, tuna rais mpya. Lakini naomba we kama mtu mzima, we kama baba, kama mzazi, kama kijana mwenzangu, au kama mzee mwenzangu, tumia fursa yako kujenga nchi yako ulikozaliwa. Siku moja watoto wako watakuuliza, hivi baba umefanya nini? Sijui utawaambiaje. Haya sasa, huko nje, uko Ubelgiji, mwenzetu yuko Canada, alafu mnaongelea siasa ya Tanzania. Mwisho, ninaisi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu, tusije tukakubali demand anazotaka Tundu Lissu. Sisi we don't negotiate. Huku Marekani tunasemaje? Marekani wanasemaje? Serikali ya Marekani itakwambiaje? We don't negotiate with terrorists. Marekani hainegotiate. Tanzania haitakani kunegotiate. Tanzania ikikubali kukupatia demand unazotaka wewe Tundu Lissu, ina maana automatically utawaambia mataifa mengine kwamba Tanzania sio safe, na ndio maana tumeweza kukusikiliza na kukupatia demand zako. Serikali ikae makini na Tundu Lissu. Serikali ikae makini na kucomply na request za Tundu Lissu.
Hizi comply za Tundu Lissu zitawaambia mataifa mengine kwamba hakuna usalama. Kila mmoja atakuwa na demand. Utasikia, nakuja Tanzania naomba nipikiwe kuku, nakuja Tanzania nataka ndege, nakuja hacha, kaa huko huko, kaa huko huko, kaa huko huko, huko huko. Lakini mimi nataka nitoe honyo kwa Watanzania walioko nje na wanaongea ukurutu kuhusu Tanzania. Kama uko nje, popote ulipo, popote ulipo, nikikusikia huna haja ama hoja ya kujenga uchumi Tanzania na picha ya Tanzania na image ya Tanzania. Kama huna chochote kizuri cha kusema, zipe. Yani funga. Mimi ni Mtanzania mwenzako, sikubaliani na wewe kuchafua Tanzania ama kuchafua uongozi ama administration mpya ama rais wetu. Nataka huwe na hekima, busara, waledi, jaribu kama mtu mzima, njoo nyumbani, acha kudemand ujinga ambao hatukupi, kwa sababu tukikupa ina maana hapo unakuja kwenye shimo la magaidi. Hata pale ulikofanyiwa makosa, I'm sure we can find a common ground. Lakini sisi wa Tanzania tujenge nchi, tujenge Tanzania, tujenge uchumi, tuache kubomoa. Si unajisikiaje unavyoongea na wazungu huko uliko kuhusu ubaya wa Tanzania? Unachafua Tanzania kupitia nchi zingine zilizoelimika ikiwepo Belgiji, Uingereza, European Union, Marekani, Canada. Unawapatia data za bure. Karibu sana. Naitwa Ombeni Pallangyo. Ujumbe huu umfikie Mheshimiwa Lissu Ubelgiji na Watanzania na wafuasi wa Lissu.
Kampuni ya BF Suma ni kampuni kutoka nchini Marekani inayojihusisha na kutoa huduma ya virutubisho lishe kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yakiwemo matatizo ya mifupa na viungo vya mwili, upungufu wa kinga mwilini, mfumo wa uzazi hasa kwa wale wenye shida ya kupata mtoto, kuharibika kwa mimba, kuwashwa sehemu za siri, afya ya uzazi kwa wanaume, changamoto ya tezi dume, kurudisha heshima katika tendo la ndoa, mfumo wa tumbo na umeng'enyaji wa chakula, vidonda vya tumbo, bawasiri, choo kigumu au kutokupata choo, kuwa na gesi na tumbo kunguruma, matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu na moyo, magonjwa ya presha, sukari, miguu kuwaka moto pamoja na kufa ganzi na cholesterol.
Ume. Ayo. Mi.
Kwa upande wa afya ya watoto, warejesha hamu ya kula, kuimarisha afya ubongo, kuongeza kumbukumbu, kushika masomo vizuri na kadhalika, kuboresha ngozi kwenye matatizo ya harara usoni, mapunye na kufanya ngozi kuwa nyororo.
To. La. Go. Ka. Ni. Nye. Ro.
Sasa basi, kampuni hii kubwa ya BF Suma yenye kutoa huduma ya virutubisho lishe ipo Arusha, Kondo Building, Kaloleni, wanatazamana na kanisa la Pentecosti.
S. Ma.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0653285668 au 0763809589 na 0676909202 au watembelee kwenye mitandao yao ya kijamii BF Suma Shop _Arusha, BF Suma Shop Arusha.
Ti. 8 9 2. Instagram Facebook Ya.
Maisha ni afya.
B.
BF Suma, jali maisha yako.
Hujali.